Kamera sasa huku ndani mtakuwa mtoshi padogo. Mtajipanga jamani, huko ni padogo, si mtaingiaje mtapiga picha huko? Acha nyie chuma.
Tunajenga ofisi yetu hapo mbele, tumeitenga ofisi ya mkuu. Habibi, unaendelea uzima? Karibuni sana. Karibu, karibu, karibu sana. Safi. Mambo. Unaendelea? Safi. Nashukuru sana. Kiongozi. Safi, basi.
Salama, uonekani?
Safi, nipo.
Haya.
Abbas Tigo.
Ha?
Abbas. Tigo. Na mimi natoka kwenu bwana kabisa Iringa.
Nashukuru sana. Safi, karibu. Unaendeleaje? Karibuni sana. Karibuni. Aha, karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Waitishe. Tafadhali waitishe.
Karibuni. Safi bwana. Karibu.
Mimi naitwa Jamal Mustafa.
Ndio.
Mkurugenzi wa vipindi wa Wasafi TV.
Okay.
Nimeambatana na wasanii ambao tumekuja nao kwenye tour yetu Mawali Tour. Tumeambatana na baadhi ya watangazaji. Tumeambatana pia na wadhamini wetu wakuu Tigo. Na tunashukuru sana kwa mwaliko wako kufika hapa, na tukupongeze kwamba tumeenjoy katika kila hatua ambayo tumeipitia katika tangu tumefika mpaka hii leo. Imekuwa ni moja kati ya mkoa ambao tumepokelewa kwa shamra shamra na tumefanikisha katika kila ambacho tumekilenga, na kwa upendo mkubwa wa watu mkoa huu ndio imesababisha mpaka hizi delays za kufikia mpaka saa hizi ratiba ikawa ina muda unapitiliza, lakini kwa kifupi tu asante sana.
Karibu basi ujitambulishe.
Okay.
Simama
Tuendelee.
Mimi naitwa Mr. Love Bites Ninja Kung Fu Master Shimu Lavalava. Kiukweli mheshimiwa, tunashukuru sana kukuona kwa sababu mji bila wenyeji wala hamna kinachofanyika. Na sisi bwana tuna furaha kubwa sana kuja kupata mwaliko wako. Tutegemea kuna buffet hapa kidogo. Sasa sio mbaya, tunashukuru sana kiukweli.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Mo Town Sanya, ni mtangazaji kutoka Wasafi TV na nimefurahi kuwepo hapa Mbeya. Ya, nashukuru pia.
Utumie sifa. Hali ya
Eh.
Okay, mi naitwa Double D, D I D A, Dida. Natokea kipindi cha Mashamsham Wasafi FM. Pia tunashukuru kwa mwaliko wako.
Nashukuru sana.
Shikamoo.
Mimi naitwa David Rwekiza Rwenyagira, ni mtangazaji wa kipindi cha asubuhi kinaitwa Good Morning, habari ya asubuhi, Wasafi FM. Sisi bado tutashughulika na wewe kwa utulivu, sababu tunafanya news and current affairs.
Ah, okay. Sawa kabisa.
Mimi naitwa Mbwela Babu, chuma cha pua, kabali yao, majina mengi kabisa ya kuonyesha uwajibikaji wangu kwa jamii. Nafanya kipindi cha asubuhi hicho hicho kinachoitwa Good Morning, na nadhani sisi ni wageni wako pia baada ya ugeni huu.
Sawa.
Asante sana.
Dula, endelee.
Mimi naitwa Dulla Makabila, ni msanii wa Singeli, King of Singeli. Nimefurahi kupata mwaliko wako mzee, karibu kwenye show.
Mimi naitwa Khalid Mohamed, ni yeye tu.
Kwa majina naitwa Juma Lokole almaarufu Chef Chef, kiniita rais wa Mbeya sasa hivi unakuwa hujakosea. Natokea Wasafi FM kipindi Mashamsham. Tunashukuru kwa mwaliko wako.
Safi kabisa.
Mimi naitwa Mbosso kutoka WCB Wasafi.
Tunafurahi kwa hapa, pia tunashukuru kwa mwaliko wako. Asante sana mheshimiwa.
Mi Ronald Richard, manager wa Tigo Mbeya, tumeonana mara nyingi. Yes.
Naitwa Helen Kazimoto, mratibu wa matamasha wa Wasafi Media.
Safi kabisa.
Mimi naitwa Johnson Msechu, ni manager wa kanda wa Tigo.
Kwa majina naitwa Agri Nkololo, ni msimamizi wa fedha na mchambuzi wa biashara kanda ya kusini. Nimefurahi kuja hapa na kufahamu in person.
Kwa majina naitwa Shishi Bebe.
Rudia.
Nirudie. Kwa majina naitwa Shishi Bebe, call me Shishi.
Shishi gani?
Shishi Magu, Shishi gani? Shishi food. Whatever you are, you can eat if you see me. And I see I love you so much, and I saw you on the Instagram. I think that on media, social media, all of them. Say kwamba naunganisha kwamba beat them, watoto ambao wanaita janja janja, beat them. I like it. So I love you so much. You know, you get married. I'm a single. Of course. So nice to meet you.
Yeah.
Kuna nini kingine?
Maliza basi.
Namaliza. Si lazima nijiintroduce vizuri. Mimi ni mtoto wa kike Lavalava.
Sana. Fursa hizo bwana.
Kwa hivyo nimefurahi kuja hapa na Wasafi Tour. Nimeonana na wewe, ndio tamalizana nacho. Subiri. Kwa hiyo
nyingi.
Nyingi kweli.
Basi jamani, asanteni.
Tumalize.
Naitwa Whozu, ni msanii wa Bongo Flava. Nashukuru sana kufahamu. Nashukuru sana kuwepo hapa. Nashukuru sana.
Kutokea too much money.
Kwanza mimi kama siongea sana, jamani, karibuni Mbeya. Hapa ni nyumbani kwetu. Huyu ni mkuu wangu Mheshimiwa Chalamila. Hapa ni kiongozi wangu, baada ya kuharibu uwanja nikamkimbia. Lakini niseme kitu kimoja tu kwamba haikuwa kazi rahisi mheshimiwa kwa timu na yote kufika hapa, kwa sababu kulikuwa na kasumba miaka miwili iliyopita hapo kwamba bana Mbeya sehemu za fujo, sio sema kupeleka burudani. Nikasema hapana. Nikaongea na Diamond nikasema inabidi nifanye kitu Mbeya. Baada ya kufanya show ya homecoming akawa hataki. Nikamwambia unabidi uende Mbeya. Nikaja naye. Alipoiona ile vibe ndo matunda haya yote unayaona hapa. Wasafi imewashwa Mbeya na burudani imeletwa Mbeya, tena kiingilio ni bure. Kwa maana yake fursa sasa zinaenda kufunguliwa kwenye mkoa wetu kwa kupitia burudani. Na mimi huko kiukweli nawakilisha vyema mkoa wangu. Naongea sasa kama kiongozi mbunge wa 2044. Kwa niseme tunashukuru sana pia kwa support uliotupa hata kipindi kile ya ulinzi mzuri, lakini hata sasa hivi tulipokuja mimi nasema niko nyumbani nawakaribisha ambao ndio.
Asante sana leo.
Asante
sana. Sema tukaribisha nyumbani.
Naelewa tekniki unazotumia. Asubuhi unampiga mtu viazi, vinamsogeza mpaka saa 10.
Ndio vile nimekula pale.
Ndio vile.
Yeah. Jamaa, samahani, nimewatambulisha wasanii na kadhalika, kuna baadhi ya watu wangu wa Tigo Mwaruka.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi ningefurahi kutoka na furaha.
Mimi naitwa Abbas.
Ya wote ndugu zangu, tunawakaribisha Mbeya. Mimi nasema mbele yenu naitwa Mohamed Ali Mashango, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana mkoa wa Mbeya. Kwa tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Mbeya, mjisikie mko nyumbani. Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali. Kwa vijana wote tukaona mkoa wa Mbeya, mimi ndio sio wana mambo. Karibuni sana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, nikupe nafasi hii uweze kuongea machache kati ya mengi ili ndugu zetu hao waendelee na ratiba yao nyingine. Karibu sana mheshimiwa.
Sawa, jamani, karibuni sana. Naomba pengine nisimame kwa heshima. Sisi tunawakaribisheni sana Mbeya. Tupo salama sana. Nilishawahi kumuuliza ndugu yangu Rayvanny hapa kwamba bwana, mbona Mbeya mnaiacha sana? Sasa bwana, kuna kipindi fulani ilitokea fujo fujo. Tukamwambia sasa jaribuni kuja ili tuone kama kutakuwa tena kuna fujo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni mkoa ambao uko salama sana.
Na tunafarijika kwa sababu mkoa unapokuwa unahitaji pia mambo kama haya. Starehe unaposema watu waburudike, sio lazima kunywa bia au vitu gani. Na huku kuna mambo mbalimbali ya watu wanaimba injili na kila kitu, lakini kuna wengine inabidi wachangamshwe upande wa pili. Na sisi kama viongozi wa serikali tunayafurahia matukio yote. Tunatamani yanapochanganyika, sio tunaongea na wachungaji peke yao, hapana. Tunahitaji pia tuongee na upande mwingine. Na vijana wengi wanahamasika. Vijana wengi ni wafuasi wa Wasafi, vijana wengi ni wafuasi wa wasanii mbalimbali, na nadhani mtaona kwamba huwa wanahamasika sana. Kwa hiyo mimi pengine nitumie nafasi hii kwamba mkishakuja safari hii, njooni tena, njooni tena, njooni tena, ili angalau mkoa wetu angalau tutoke na ule ushamba ushamba mdogo mdogo, tuingie kwenye ustaarabu, kwa sababu unajua watu wakishakuwa busy na matukio kadhaa kama haya, angalau tunafarijika zaidi. Kwa mimi nawakaribisheni sana. Nafikiri kama kuna jambo lolote master hapa atanishirikisha, alafu tutajua nini cha kufanya. Bwana Zembwela, karibu sana.
Shukrani sana. Asante sana.
Huo ndio mji wetu, hakuna haja ya kushtuka, nyinyi kweni huru sana.
Naam.
Kweni huru sana.
Mheshimiwa, tulikuwa naomba kitu kimoja, kanong'oneza ndugu yangu Mashango hapo. Tulikuwa naomba kesho uwepo pale.
Okay. Sawa.
Tulikuwa naomba uwepo wako kesho, uwepo pale.
Sababu na songi lake.
Najua.
Na dude lake.
Hapana. Nitakuwepo. Lazima nitashiriki.
Sawa sawa.
Nitashiriki. Mimi ni mshangiliaji wa chini chini. Kwa sababu ya aina mikoa yenyewe. Kwa hiyo ina shida, lazima utashiriki. Labda tungepata picha moja hapo.
Sawa.
Sawa.